Ujue wewe Nandela, kitambo nilivyokuona siku ile, sijui ulikuwa unaenda wapi. Tangu siku ile sijakuona tena, nashangaa tunakuja kuonana leo. Hivi ni mimi nimepotea au wewe? Eh?
Mimi huyo.
Ah, umepotea sana tangia unanyoa sasa hivi umerudi rasta eh? Unazidi tu kupendeza ndugu yangu.
Nenda zangu kwa mama mdogo.
Mm. Ndio maana mimi nilikuwa sikuone huku, mimi nipo. Hapa yenyewe hapa nilikuwa napandisha hivi juu niende kwa Anko Musa. Anko Musa siku hizi si ana shughuli za kuuzauza kuku. Ehe, ana shughuli za kuuzauza kuku. Sasa nataka niende pale akanipea idea. Tunafanyaje angalau na mimi nianze kuuzauza mayai. Ila nipo mtaani, nafikiri mimi nitaondoka basi huku.
Je, leo unaongea?
Mm. Bwana nimekuona kitambo mshikaji wangu. Mm.
Nikwambie kitu.
Mm.
Unajua hapa mtaani bwana, kusema ukweli kabisa, haki ya Mungu,
Mm. Mm. Ndio.
sijawahi kuona mkaka yani smart akaukosha moyo wangu kama wewe.
Eh. Mm. Afu wewe Nandela bwana, wewe bwana, wewe muongo. Yaani wewe utakuwa muongo, haki ya Mungu nakwambia. Kwa sababu wewe ukisema haya haya, muangalie nani huyu Nanga jinsi alivyo. Kikaka kile kile siki.
Wewe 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 wewe, Nanga na likitambi bana.
Mm. Ah, mimi nikafikiri unauzungumzia usmati mtu fulani.
Yaani wewe umekizi ni smart.
Mm. Mm.
Ona ona ona.
Ah, wazungumzia maswala ya six pack. Maswala ya six pack hayo si Anko Musa hayo. Anko Musa yule mtu wa machuma chuma. Yule ndo waga akikufunulia hivi shati navyokuwa. Kwanza muda wote anatembeaga na vest. Muda mwingine anaichana hivi.
Sasa je, wewe mimi naongea na wewe unazungumzia sijui Uncle Musa, sijui Nanga, sijui nani.
Mm.
Mimi sinaongea na wewe hapa.
Ah. Ah, sawa, mimi nilikuwa nazungumzia ile point ya kusema kwamba yani eti mimi namna gani vipi, nikamwambia bwana wewe waone akina Anko Musa akina nani.
Na bwana, unajua wewe hapo wewe.
Eh. Mm.
Kiukweli yani mimi nakuelewa tu kiukweli.
Nini?
Ulivyo yani unavyoonekana, tabia yako nimeichunguza kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Wewe ni smart eti.
Ah, yani labda nikwambie kitu kimoja Nandela. Mimi yani mpaka watu wakaja wakaniita J Smart. Yani tangu nipo mdogo hivi mambo yangu mimi ni usmart smart tu. Si unajua mimi mama yangu mwalimu. Kwa hiyo vitu fulani alikuwa ananifundisha hivi, yani kuwa msafi, umeona bwana, mtulivu. Ujue mimi nimekatazwa hadi kupigana. Mimi nimekatazwa hadi kupigana. Bi mkubwa hapendi kwa sababu mimi nilikuwa nikipigana hasira zangu mimi nisipomvunja mtu nusu kafa.
Sema kweli.
Eh, ndio maana nikaa mstaarabu hivi. Ukiniona mimi nipo tu hivi na mambo yangu basi.
Ndio maana sasa mimi nakuelewa.
Ah, unaelewa mambo hayo?
Kwani wewe je hapo uelewi nini bwana?
Hmm?
Wewe uelewi nini?
Ah, kuhusu wewe kunielewa. Hasa hapo wewe ungenifollow kwa sababu umeona sasa mimi Facebook natumia J Smart, Instagram J Smart. Ah, sasa hivi nafungua YouTube J Smart. Yaani vitu fulani smart.
Ah, je, je.
Sio kama unaelewa wewe. Eh.
Ah, wewe achana na habari za mitandao bana. Mimi naongelea mambo mengine kabisa tofauti na mitandao.
Ah, wewe kimtaani mtaani hivi mimi watu wananikubali, yani huku watu wananikubali kwa sababu gani?
Eh.
Mimi ujue mimi sinaga makuu. Yaani huwezi ukasema eti nifike sehemu hivi nianze labda eti kuongea mbovu kuhusu mtu mwingine, unafiki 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 mimi sina. Wala eti tabia za umbea umbea mimi sina. Mimi ni mtu wa watu, naishi na watu. Ndio maana hata ukienda kwa Mpogo kule hakuna mtu anayenipinga, wote mimi wananikubali, kwa Rulenge, kwa Mpalange, ukishuka mtaani wapi kule mashariki. Yaani hamna mtu anayenipinga. Ndio maana
Aya, basi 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 basi.
mm.
Nimekuelewa. Nimekuelewa au pingu popote.
Ah, mi sipingwi.
Ila mimi nilikuwa nataka tu nielewe. Unielewe mimi hapa namaanisha nini?
Ah, nikuelewe. Ah, mi wewe mbona nakuelewa kawaida kawaida hivi mimi nakuelewa kwa sababu gani ujue? Wewe tangu kipindi kile tunasoma soma hapa na nini tumemaliza, sasa mimi nishindwe kukuelewa wewe. Eh, nakuelewa wewe mwenyewe upendi ugomvi.
Yeah.
Mm.
Mbona unakuwa unajitofahamu bwana?
Kwa nini sasa?
Mbona mimi ninachoongea ni kitu kingine afu unaongea kitu kingine?
Sana Ndela jamaa, mimi hapa naongea kitu gani kingine?
Unataka niseme nini sasa? Mbona unazunguka? Shida yako nini?
Yaani wewe labda ndo hujanielewa mimi vizuri. Mimi nimekwambiaje? Kuhusu kukuelewa wewe, mimi wewe nakuelewa kitambo. Sasa wewe unataka kusema wewe mtaani nani hapa asiyekujua? Au kisa ndo umeweka dread sijui nini rasta hizo? Mtu akikuona hivi lazima akukumbuke. Aseme bwana yule pale binti yule alikuwaga wa mtaa huu. Ndio maana lazima mimi nikuelewe. Sasa mimi nitakupinga eh?
Je, unajua maana hivi mtu akikuonyesha?
Hivi.
Hivi.
Ah, hii bunduki hivi.
Hivi hivi.
Hii bunduki.
Korea hiyo inamaanisha moyo.
Ah, hivi moyo. Kikorea. Ah, Wakorea nayo mioyo yao imekaaje? Hii si imekaa kana nili kipago hii. Ah, Wakorea bwana, ujue mambo ya movie movie. Mimi ndo maana sometimes siamini kabisa. Kwa sababu wewe kama kweli Korea moyo unakaa hivi. Aya, China je, moyo wao utakaa vipi? Si utakaa hivi? Au umeona hivi? Unakaa hivi kwa sababu wale wengi wanatumiaga mambo ya nanili.
Je.
Korea wale usiwaamini matamthilia.
Je, nikwambie kitu. Basi basi tufanye hivi.
Niambie mshikaji wangu.
Siku nyingine tutaonana. Kwa leo tuishie hapa.
Ah, kwa hiyo hapa unaingia hapa. Unaingia mtaani. Sasa mtu kama una kitu si unasema tu nijitoe kuliko unakuja unanipuliza sijui mara unaniambia eti nikuelewe. Mbona naongea vitu havieleweki? Mtu unaongea kama shati chafu nalipangusa, so muda wote unakaa unanipangusa pangusa tu, mara uniambie sijui nina tumbo. Kitu cha kusema bwana, je, umechafuka? Je, mimi labda una kipele hapa. Ah, sijui alikuwa anataka kufanya nini hapa. Vitu vya kuongea. Binti huyu. Ngoja kwanza. Anaweza akawa na matatizo. Yaani mpigie nanili. Nani Kevo? Inakuwaje mwanangu? Ah, kama kaa sasa mi kwani wewe si tulisema tunaenda wote huko kwa Anko Musa? Ah, mi nimefika hapa njiani hapa mitaa kwa kina Abu hapa. Si ndo nimekutana na ule mdada ule unamkumbukaga yule? Alikuwa anakaa kwenu kwa nyuma hivi. Na Ndela, bwana sasa hivi kabadilika bwana. Ah, amewaka. Sema sasa ndo mimi simuelewielewi. Amekuja hapa kaanza kunipangusa pangusa shati, rafiki yangu sijui ananiona mimi mchafu. Hapo hapo ananisifia eti mimi smart. Kaondoka hapa kataka kuning'ata shavu. Wewe utakutana naye huko. Sema kuwa makini kwa sababu akili yake nayo inaonekana kama ipo vizuri. Kuwa makini. Mimi kataka kuning'ata shavu, huwezi amini. Sijajua. Busu aliwezi kuwa busu wewe. Busu si angefanya mwa.